Vijana wakumbushwa kuwa na maadili mema wafikapo vyuoni.
Mila na desturi ndiyo nguzo za umoja na amani kwa taifa letu.
Na kimataifa, mwanamuziki Adele na mpango wa kusitisha muziki.
Eminem azindua albamu yake mpya.
Na kwenye burudani, chaka chaka tu chaka ni kikwazo kwa wasanii wa kike.
Diamond kupewa tuzo na BASATA kwa Masava kufanya vizuri kimataifa.
Na katika taarifa za michezo, sakata la Yanga na wazee la chukua taswira mpya.
Na leo katika Afya Tips tutatazama homa ya mapafu.
Na kwenye madini tutatazama historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Mambo vipi mtazamaji wa TBC2? Karibu tena kwenye Jaba inayokujia kila siku za Jumatatu na Alhamisi hapa hapa TBC2 kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka saa 3 kamili za usiku. Ni siku ya 18 toka mwezi Julai kuanza, na tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweka tena hai na kuwa na pumzi ya kutosha. Mimi ni Teresa Mbulumi, lakini niko na mwenzangu
Ni mimi Paul Amara. Leo Teresa, ni siku muhimu kabisa ya kukumbuka kile ambacho watu wengine wamefanya na wewe pia umefanya.
kabisa.
Lakini unapaswa kujua changamoto mpya zipo kila siku. Lakini Jaba tutakushika mkono na kuhakikisha kuwa unatimiza ndoto zako. Ni jambo gani ambalo unalikumbuka zaidi leo? TBT.
Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana.
Kama lipi?
Labda ni lipi hasa, labda ni lipi hasa wewe ambao ungependa mimi nilizungumzie?
Utukumbushe ni tabia gani ambayo ulikuwa uipendi kwa rafiki wakati uko mdogo?
Rafiki wa choyo.
Upendi rafiki wa choyo?
Nilikuwa sipendi rafiki mchoyo.
Wow.
Sasa mimi nilikuwa sana napenda vitabu nikiletewa na mzazi, napenda kusoma na wenzangu.
Mna share.
Nikiwa na soksi zangu pale nimeiba baadhi yake zile za shule nilizonunuliwa nikatengeneza mpira wa rede.
Unampa mbili tatu. Ndio.
Nilikuwa napenda nikienda kule tucheze pamoja. Sasa unakuta mtu mwingine wewe unashare naye vitu vyake afu anakunyima. Na zile tabia za uchoyo usipoziangalia kuanzia utoto unakuwa nazo.
Hatari. Wa hizo hiyo ukishakuwa nao unakuja kuwa sugu.
Sugu wa uchoyo.
Sugu wa uchoyo kuna level.
Hiyo mbaya hiyo.
Lakini mimi kwa upande wangu tabia ambayo nilikuwa siipendi wakati niko mdogo ni tabia ya kuwa na rafiki anayezurura. Hiyo mbaya sana. Kuta mtoto anakaa makumbusho, anafika mpaka Mwenge, anatoboa kote Temeke, Mikoroshini. Hatari sana. Leo kwenye Jaba umetuandalia nini?
Tunayo mengi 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 sana.
Ndio.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu usiondoke. Chukua kikombe cha chai, chukua kikombe cha maji, emka hapo utuangalie vizuri, kwani tuna mengi sana tumekuandalia yatakayojaza ubongo wako madini ya kutosha. Haya, na moja kwa moja tunaelekea sasa kule Handeni. Kule Handeni bwana, kama tunavyofahamu sasa hivi wanafunzi wa kidato cha sita wamemaliza na matokeo yametoka hivi karibuni, ambapo wanajiandaa kuelekea vyuoni. Hivyo viongozi wa dini wamewaasa viongozi wa dini kutoka Handeni, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, wamewaasa hawa vijana waliomaliza kidato cha sita wanaoelekea chuoni wajitahidi kuwa na adabu wanapoelekea vyuoni, kwa sababu tunajua kule wanakutana na wanafunzi wengine wana tabia mbalimbali. Kwa hiyo wazingatie misingi ile wanaofundishwa nyumbani, wanaofundishwa kanisani, wanaofundishwa misikitini, waende kuwa na tabia njema wafikapo vyuoni. Mwandishi wetu Pius Nkanabo anatujuza zaidi.
Viongozi hao wa dini wa kanisa la KKKT Handeni wakiongea kwa nyakati tofauti wamesema hatua hiyo imekuja baada ya kuonekana baadhi ya vijana kupotoka kimaadili, kama anavyobainisha mchungaji kiongozi wa kanisa hilo.
Watu hawana hofu ya Mungu tena. Na hata katika kipindi chetu tunasikia mambo magumu sana ambayo hatukuwahi kuyasikia. Sasa hivi katika jamii yetu, sio unasikia kuna ushoga, sio unasikia kuna nini. Yaani sasa hivi unatakiwa umlinde mtoto wako, uhakikishe yuko wapi, kwa sababu anaweza akawa kwenye mazingira ambayo sio salama. Yaani ukija kwangu, hata kama ni shangazi, sio hata kama ni mjomba, inabidi nikuangalie mahali ambapo Unalala ulale peke yako, sikupi hata mjukuu wako sio kulala naye. Eti sasa hivi tumefikia huko jamani, tuko mahali pagumu. Sio ile ya zamani anasema kila mzee unayemuona kampokee mzigo, unaweza ukapokea bomu.
Nao baadhi ya vijana wahitimu wa kidato cha sita wilayani humo wanaeleza namna ambavyo watakwenda kushiriki elimu ya vyuo vikuu nchini.
Sisi kama vijana, kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi, sisi ni vijana, taifa la kesho na taifa la sasa, tunatakiwa kuwa nuru, kuwa mwanga kwa watu wengine wanaotuangalia. Na sisi kama wanafunzi tunaoenda vyuoni, tunatakiwa kuwa mfano, tusiwe watu ambao tunamonyesha maadili, tusiwe watu ambao tunafanya vitu ambavyo vitawafanya watu wengine kumonyesha maadili.
Mimi kama mtoto mdogo na hasa wa kaka zangu na dada zangu waliotoka katika kumaliza mtihani wao wa form 6 na hasa waendeleze tabia zao walizofundishwa katika familia zao nzuri. Chuoni sio kama ndo unaenda kukutana na vitu vigeni, ndo vile vile.
Sisi kama wanafunzi ambao tunaelekea katika vyuo vikuu ambavyo tutakuwa mbali na wazazi, tunapaswa kufanya kila yale maadili ambayo tulifundishwa kutoka nyumbani kwetu, maana tunakutana na jamii mbalimbali na watu tofauti tofauti, wengine ambao hawana maadili ambao wametoka kwa wazazi.
Lakini je, ni nini kauli za wazazi?
Tunawaonya kwamba wakasome vizuri kwa bidii ili waweze kupata kile ambacho walikuwa wanatarajia, kwa sababu kama mtoto alianza form 1 mpaka akafika form 4, form 6 amefanya vizuri, ina maana kuna kitu anachokitarajia.
Kuishi yale ambayo wameyapata kwenye familia zao, yale maadili mema. Mtu asiende akaishi chuoni akabadilika akatoka kwenye maadili mema akaiga yale maadili ya kichuo au tabia za kichuo, hapo lazima kutakuwepo na mmomonyoko wa maadili. Na wale waliofundishwa kwenye O level wanapoelekea mbele waishi yale ambayo wamejifunza. Na sisi kama wazazi tunahasa hilo, na wazazi pia wafuatilie wanafunzi wanapokuwa vyuoni.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Pius Nkanabo, TBC2.
Ngole sana Pius Nkanabo kwa taarifa hiyo nzuri, maana miongoni mwa vitu ambavyo taifa linatazama na jamii inatazama ni pamoja kuhakikisha vijana ama taifa la kesho wanakuwa na maadili mazuri kwa ajili ya kuinua uzalendo pamoja na uwajibikaji. Unajua vijana wanapotoka nyumbani kuishi mbali na nyumbani kunawapa tabia zingine mpya, lakini sio tabia ambazo tunapaswa kujifunza mbaya, kwa sababu wazazi wanatufundisha vizuri na kutuelekeza ili tukawe vioo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini vyuo vinachagua watu wapata division 1, division 2 na baadhi mpaka division 3? Lakini kwa nini kuna wanafunzi wanaenda kule chuo baadaye wanakuja wana disco? Kwa sababu inamaanisha kuna maadili yale walikuwa wamefundishwa kanisani, wamefundishwa misikitini, Wameacha wakafata njia zao wenyewe na baadaye mwisho wa siku ndo kaisha kupotea.
Wameacha.
Kwa hiyo haya mambo tunayofundishwa au tunayoelekezwa na wazazi pamoja na viongozi wa dini ni muhimu sana kuyafuata, ni muhimu kuyasikiliza ili ukienda kule ufanye kweli, usome na uweze kumaliza elimu yako ya juu vizuri kabisa. Haya, Ponka Nabo tuna Poa Mara.
Mara.
Aisee, mada ya Pius imeniingia, imenishika kweli kweli.
Story ya Pius imekushika sana. Kwa kweli.
Poa Mara, tuna nini kingine kwingineko?
Asante, asante Teresa Mbulumi. Najua unapenda vitu vizuri.
Sana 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 sana.
Na story ya Pius ni nzuri sana. Ni kwamba tukiachana na mambo ya Handeni pamoja na maadili, ni kwamba vijana mkoani Morogoro wamekumbushwa kutii na kuelewa thamani ya mila na desturi kutoka katika kila kabila, hasa kwa upande wa kuzingatia Tanzania yetu ambayo ina makabila zaidi ya 120. Desturi zitatuongoza katika kujua jinsi gani tutakuwa na maadili, jinsi gani tutalinda taifa letu, lakini zaidi tukiongoza katika uzalendo. Remi Yasinti ameshuhudia sherehe ya kimila ambayo imefanyika katika jiji la Morogoro na kutuhabarisha kama ifuatavyo. Remi.
Mjasiri haachi asili yake. Miongoni mwa vijana kutoka kabila la Waluguru mkoani Morogoro hawajaiacha asili yao, kwani huwanufaisha katika harakati zao za kimaisha.
Na nimenufaika na vitu vingi katika maisha yangu, kimasomo, kimaisha na hata kwenye magonjwa pia nafaidika.
Wanatufanya tunajua vitu vingi tangu vya zamani huko katika historia ambavyo tulivisoma.
Ni nini huchochea vijana kusahau tamaduni zao?
Wengine anachangiwa na mkumbo, mambo ya kuiga, lakini kama mimi nimesoma chuo sijaiga chochote.
Na mila yangu siwezi kuisahau.
Tamaduni hudumisha maadili mema kwa vijana.
Jiheshimu mimi kwanza kama mimi katika kuvaa na katika kuwaheshimu wale watu ambao wamenizidi umri.
Katika kuhakikisha mila na desturi za Waluguru zinazidi kuimarika siku hadi siku, kizazi hadi kizazi, mzee huyu wa kimila anawaalika wajukuu zake kutoka maeneo mbalimbali nchini ili kushiriki sherehe ya utamaduni. Bibi anasisitiza watu kutoacha mila na desturi zao.
Mimi napendekeza wenzangu, hata kama asiwe na kuburi kama hii, mila kuiendeleza ni vitu vizuri, inatufundisha mambo mengi.
Na hapa baadhi ya viongozi wa kabila hilo wanaeleza faida ya kutunza utamaduni.
Ndoa nyingi hazidumu sasa hivi kwa sababu wasichana sasa hivi hawana mafunzo, sio wasichana, hata nyinyi wavulana sasa hivi mafunzo yenu ni madogo. Sisi wakati tunaingia tunaenda jandua tumekaa pweni miezi 3. Sasa mtoto makamwale kumbi mama yake mzazi nyumbani anajua nini, anatoka hospitali tapu kamalizwa, anaishi na mama yake.
Sababu mila na tamaduni zetu baadaye vizazi vitakavyokuja watakuja kupata gharama, watazisomea kwenye vyuo vikuu ili upate shahada na kuweza kuitambua mila yako mwenyewe utaisomea. Sasa ni jambo la msingi watu kutambua mila na tamaduni zao ili wasijikute kwamba wameingia kwenye sehemu na kupata matatizo ambayo yanaweza yakazuilika.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Wanasema mwacha asili si jasiri. Nikupe story moja po.
Ndio.
Wanasema mila na desturi zetu ni vizuri sana kuzishika na vizuri kuziendeleza. Mimi huko shuleni back then nilisoma na kaka mmoja. Kila siku bibi yake alikuwa anampigia simu kwa matron mara nyingi. Akamwambia njoo bwana nyumbani huku. Haji. Njoo bwana nyumbani huku haji. Ghafla nywele zikaanza kunyonyoka kichwani. Hata tulipofunga midterm akarudi akaenda kwa bibi yake.
Kidogo,
Alipoenda shule akarudi nywele zikaanza tena kuota.
Lakini kitu ambacho nimekiona Teresa ni kwamba mila na desturi nzuri ndizo tunazozihitaji kwa ujenzi wa taifa letu.
Ndio.
Na sio zile mila na desturi zilizobeba ramli chonganishi ama zilizobeba vitu ambavyo havitakiwi kwa ajili ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo nimejifunza kitu tunapaswa kukumbuka, sio tuchukue tukumbuke ubantu na uasili wetu, jambo la msingi.
Na kwa mtu mmoja nilimsikia alisema lazima kuna ushamba fulani, yani usimalize ushamba wako wote.
Lazima una ushamba kidogo kukulinda.
lazima kuna ushamba kidogo ukulinde. Kama kwenu huwa mnapiga magoti mnasali, hakikisha wewe bado unaendelea na ule kale ka ushamba kata kusaidia sana.
Zingatia.
Sasa baada ya kusema hayo tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutakujuza nini kimejiri kimataifa.
Chocho kwa chocho. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Nikukaribishe tena mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba na nikuhakikishie kwamba Hapo ulipoketi na unapotazama TBC2 ndipo mahala sahihi kabisa kwako kupata taarifa muhimu ambazo tumekuandalia. Lakini unaweza ukatazama mubashara kupitia YouTube account yetu, unaandika hashtag TBC2 Jaba siku ya leo tarehe 18 na unapata taarifa hii moja kwa moja. Lakini pia baada ya taarifa kutamatika, unaweza ukarambaza kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, unaandika tu TBC2 na kupata taarifa hizi ambazo huenda ulizikosa. Tutahakikisha kwamba unazipata moja kwa moja. Niko na mwenzangu Teresa Mbulumi, anaweka mambo vizuri zaidi. Teresa, kimataifa unaanza na wapi?
Leo naanza na kwa Eminem.
Unaanza kwa Eminem. Basi tupitishe kwa Eminem.
Bwana, siku ya jana Julai 17 Eminem alifanya tamasha lake linalojulikana kwa jina la Death of Slim Shady, ambayo hii jina la tamasha pia ndo jina la albamu yake mpya ambayo alizindua Julai 12. Kufahamu nini kiliendelea katika tamasha lake la jana la Death of Slim Shady, tuungane na Godbless Kombe.
Rapper Eminem siku ya jana Julai 17 amehudhuria kwenye tukio aliloliandaa yeye mwenyewe la Death of Slim Shady, ambapo ndilo jina la albamu yake mpya. Albamu hiyo imepewa jina la Death of Slim Shady ikiwa na maana kifo cha Slim Shady, na ni albamu ya 12 ya rapa huyo wa Marekani, ambapo aliachia Julai 12, 2024 kupitia kampuni ya Shady Records pamoja na Aftermath Entertainment, na albamu hiyo ina ngoma 19. Slim Shady ni jina ambalo Eminem amelitumia kuanzia miaka 2000 alipoachia wimbo wake wa The Real Slim Shady, ambapo amekuwa akilitumia kwa miaka mingi tangu alipotambulishwa rasmi kwenye game ya hip hop kwenye miaka 1996, ambapo aliwahi kusema kwamba alikuwa amekaa kwenye choo ndipo alipopata wazo la jina hilo. Tukio hilo la jana limeenda sambamba na upigaji wa picha kwa mashabiki, ikiwa ni kama kuifanyia promotion albamu hiyo, ambapo mkali huyo pia alisaini autograph ili kuweka kumbukumbu na mashabiki ambao walihudhuria kwenye tukio hilo. Hata hivyo, Eminem ameonekana kusherehekea zaidi kutolewa kwa albamu yake hiyo, ambapo tukio hilo lilionyeshwa katika mtaa wa 59 Greek Street huko London. Kwa upande mwingine, rappers ambao wapo karibu na Eminem kama 50 Cent, Dr. Dre wameonyesha kukubali ama kumsupport Eminem baada ya kuachia albamu hiyo, na mpaka sasa mkali huyu ana umri wa miaka 51.
Asante sana God Bless Kombe. E bwana, nimefurahi sana Teresa pale niliposikia kwamba amepata wazo akiwa chooni. Mtu mmoja alisema kwamba wakati unaoga ndio wakati mtu utajua kuwa unaweza kuimba.
Anapata mawazo.
Unajua tuna waimbaji wengi ila wakati wanaoga
Anajiburudisha pale, unasikia sauti.
anajiburudisha, unajua maisha ni mafupi.
Lakini bwana, mimi kingine kinachonifurahisha kwa Eminem, hazeeki, yani toka miaka hiyo unamuona akiimba tangu niko mdogo mpaka sasa yuko vile vile, na ametoka kuozesha binti yake hapa kama juzi kati.
Ndio. Eminem hapana. Ndio. Anaitwa Babu sasa hivi. Hizo za ndani sasa.
Hizo za ndani zaidi.
Hizo za ndani.
Basi sawa, hebu endelea kutupa za ndani zaidi kimataifa.
Ngoja niwape za ndani zaidi kimataifa. Msanii na mtunzi pamoja na mwandishi aliyetamba kwa nyimbo ya Hello anaitwa Adele Atkins ametangaza kupumzika baada ya kumaliza ziara yake ya kimuziki ama ya kikazi ambayo anaifanya sasa hivi katika majiji makubwa duniani. Mshindi huyu wa tuzo ya Grammy mwaka 2012 na 2017 ametangaza hivyo baada ya kusema kuwa anahitaji kupumzika na kupata mawazo mengine mapya ili anaporudi aweze kuwapatia vibao ama nyimbo zitakazoburudisha zaidi. Kwa undani wa taarifa hii na Jafet Shirima.
Adele amefichua kuwa ana mpango wa kupumzika kwa muda mrefu na kuupisha muziki mara tu atapomaliza kufanya matamasha yake makubwa katika miji mbalimbali duniani, huku akisafiri hadi Munich, Ujerumani kwa maonyesho 10 kabla ya kurejea Las Vegas Oktoba hadi Novemba 23. Nyota huyu ambaye amewahi kutamba na vibao vingi pendwa kama Hello na vingine vingi, aliliambia Shirika la utangazaji la Ujerumani ZDF kabla ya kufanya tamasha lake Julai 10 mjini Munich kuwa ninajihisi sina kitu kwa sasa. Sina mpango wowote wa kutoa muziki mpya. Nataka mapumziko makubwa baada ya haya, na nadhani nataka kufanya vitu vingine vya ubunifu kwa muda mfupi tu. Unajua, hata siimbi nyumbani kabisa na ni ajabu kufanya hivyo. Onyesho lake la Munich Agosti 2 litakuwa kwa kiwango tofauti kabisa, huku mashabiki 74,000 wakitarajiwa kuhudhuria kila usiku katika uwanja uliojengwa maalum wa pop-up. Waandalizi wa tamasha hilo pia wanalenga kuingia katika kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness, huku wakipanga kutumia skrini kubwa zaidi zenye urefu wa mita 220. Adele pia aliliambia ZDF kwamba utumiaji wa skrini hizo utaongeza furaha na uzoefu mpya kwa mashabiki. Lakini pamoja na sifa hizo zote, Adele amesema moja ya sababu zinazomfanya apate mapumziko kwenye muziki ni kutokana na kung'ang'ana na umaarufu kwa muda mrefu. Nimemisi kila kitu kabla ya kuwa maarufu, alisema mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 36 kwa sasa. Ziara yake inatarajiwa kutamatika Novemba 23 huko Las Vegas, Nevada Palace.
I don't have any plans for new music at all.
Sina mpango wa kutoa wimbo wowote mpya kwa sasa.
I want a big break after this, and I think I want to do other creative things just for a little while.
Nafikiri baada ya tamasha hili nitachukua likizo kidogo nijikite kwenye ubunifu mwingine.
Break after this, and I think I want to do other creative things just for a little while.
Nadhani ni vizuri sana kujipa mapumziko baada ya muda fulani wa kazi ili utakaporejea uwe na nguvu mpya na mawazo mapya. Tumeona kwa wasanii mbalimbali ikiwemo Rihanna alipumzika kwa muda na sasa hivi amerudi. Tumeona kwa msanii wa Kitanzania pia Vanessa Mdee ambaye bado anaendelea na majukumu yake mengine, amepumzika muziki kwa muda. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri. Lakini Paul, nikuulize swali. Ushawahi kupitia heartbreak afu kasikiliza nyimbo ya Adele?
Ah, ile hello
From the other side.
Ah, yani naweza kuna kipindi nilikuwa nasikilizaga usiku kucha. Usiniulize kwa nini.
Afu nalia.
Asili ila nasikiliza usiku kucha, ila usiniulize kwa nini.
Basi sawa, itabidi unisimulie tukitoka hapa.
Tukimaliza.
Haya, hayo ndio tuliokuandalia leo kimataifa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutakujuza tumekuandalia nini kwenye upande wa burudani.
Chocho kwa chocho. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Bado tunajivunia na uwepo wako pamoja na jinsi unavyojimwayamwaya katika runinga yako. Sasa tunakwenda kutazama habari tulizowaandalia katika upande wa burudani. Binti Wambulumi amejiandaa vizuri. Teresa.
Kinyamwezi wanakuambia Wambulumi.
Wambulumi.
Ehe, ndo mabinti tunaita Wambulumi.
Haya, Wambulumi.
Haya, sasa kwanza nilokuandalia leo katika upande wa burudani ni meneja wa Fina, msanii Fina. Nipo nyonyo, nipo titi. Difaita anaeleza changamoto au hasara za mabinti au wasanii wa kike wanazozipata katika matamasha ya Chaka tu Chaka. Unataka kufahamu Chaka tu Chaka ni nini? Tuungane na mwanahabari wetu Peter George.
Ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri wa Bongo Flava huwezi kusahau kulitaja jina la Phina, ila mchongo mzima yani management inatoka kwa D Fighter, moja kati ya mameneja wanaofanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Sasa kuna ule msemo wa kwamba show za Chaka tu Chaka zina pesa nyingi kuliko show ambayo unapata town. Sasa D Fighter tumepiga naye story kuhusiana na mchongo huu hapo, na yeye kwa upande wake anazungumza hivi. D Fighter, talk to us.
Kwenye riziki hamna riziki ndogo, ila kwenye professional tukizungumzia show ya Chaka tu Chaka sio show mbaya, kwa sababu pia wanakuja crowd ambayo ni raia wako au mashabiki wako. Kitu ambacho show za Chaka tu Chaka ambazo zinaenda kututolea zile professional ya kuwa msanii mkubwa, kwa sababu hata maandalizi yao yanakuwa sio yale ambayo yametimia. Kwa hiyo ni show ambazo zinaleta riziki, lakini ni show ambazo kwenye maandalizi hazitimii. Huwezi kukuta stage proper, unakuta tu sehemu watu wamegongea mbao kama stage, huwezi kukuta mziki proper, utakuta tu mziki umekaa hivi, huoni zile monitor, huoni nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vya professional, sawa, na tunaangalia riziki. Sasa riziki huwezi kuchagua, unaenda popote, lakini ukitaka kuwa professional kwenye industry kuna vitu vya kuangalia. Huwezi kumkuta Burna Boy hata akija ndani ya nchi yetu, lazima ataagiza equipment ambazo anazotaka yeye, ambazo kwenye show za Chaka tu Chaka mziki wa Selemani uko wapi, weka kwenye nini. Kwa hiyo huo ndo tofauti. Kwa hiyo show za Chaka tu Chaka wanaofanya waendelee kufanya, tusiwakatishe tamaa, kwa sababu ni show ambazo zinaleta riziki na zinawasaidia kutengeneza audio na video. Lakini kuna professional kakaangu ni pazito.
D Fighter, kwenye dili zako zote za music umewahi kukutana ama kupata dili ya show ya Chaka tu Chaka na uliifanya ama uliachana nayo tena kwa msanii kama Phina?
Kwa msanii wa kike mi siwezi kumpeleka Chaka tu Chaka, ila wasanii wa kiume huwa nawapeleka, kwa sababu msanii wa kike ana mambo mengi, maandalizi, ma makeup nini. Sasa huwezi kuondoka ukafunga safari za kwenda kwenye show ya Chaka tu Chaka. Una photographer, una dancers, una makeup artist. Msanii wa kike huyo Phina tunamzungumzia, huwezi kwenda naye kwa sababu hao watu wote wakirudi, yani hawataki kujua kama wewe ulipata au hujapata. Show za Chaka tu Chaka ni show za bahati nasibu, yani unacheza kamari. Mvua likinyesha huko hilo balaa lake.
Mimi naitwa Godfire na hii ni burudani kutoka Jaba. I'm out yo.
Okay, Godfire, tumeona Chaka tu Chaka na madhara yake, lakini hata sisi ambao tuko Simiyu huko jamani vijijini tunahitaji kumuona Phina. Kwa hakikisheni kwamba wasanii wanapewa nafasi yao na thamani yao katika maandalizi ya Chaka tu Chaka. Tupitishe sehemu nyingine.
Lingine tulilonalo hapa ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa Dr. Kedmon Mapana amesema wanaandaa utaratibu wa kumpongeza msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz kwa kuzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania baada ya wimbo wake wa Komasava kuzidi kung'ara. Tumeona bwana hata wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi wakifanya challenge ya wimbo, Chris Brown, lakini pia mchezaji wa mpira anaitwa nani, po nikumbushe?
Pogba, Paul Labile Pogba.
Pogba, Paul Pogba.
Yeah.
Yeah, naye alikuwa anafanya hii challenge, alikuwa pamoja na Diamond Platnumz sehemu anapata dina akawa anacheza huu wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa limeandaa utaratibu wa kumpongeza, lakini pia amezidi kuwapongeza wasanii wanaofuata sheria za utunzi wa muziki, sheria zilizowekwa na Baraza la Sanaa Tanzania.
Komasava.
Tina Msangi anatujuza zaidi.
Ya kwanza, mimi ninafurahi sana kwa sababu Baraza la Sanaa Taifa tulikuja na tulikuja na nyenzo. Sio kuzungumza tu wasanii hamna maadili namna hivi na hivi, lakini je, mmetengeneza nyenzo? Lakini mwaka jana mwezi wa 11 nyenzo ikatengenezwa ambao ndio mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa. Tumeona wasanii wengi wakubwa wamefika hapa ofisini kuchukua hii miongozo, lakini tumejaribu kuelimisha kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia kwenye website yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa, unakwenda unapakua mwongozo wa uzingatiaji wa maadili. Na kama mnavyofahamu kwamba hapa karibuni kwa kweli kesi za nyimbo ambazo hazijazingatia maadili zimekuwa ni chache sana. Kwanza wasanii wengi sasa hivi wanajitokeza, wanaleta nyimbo zao BASATA zinahaririwa. Lakini kipekee kabisa hapa karibuni hata Nasibu Diamond Platnumz naye tumempa pongezi kubwa sana. Ametoa wimbo wake wa Komasava, na sisi Baraza la Sanaa tukampa pongezi kwamba bwana, si unaona kwamba umetoa nyimbo wala haina ukakasi kabisa wa maadili, yani hakuna matusi mle.
Maana watu walizoea kusema bana Diamond anaimba nyimbo za matusi tu, lakini wimbo umekaa vizuri, umezingatia mwongozo wa maadili, na sisi tukasema shikilia hapo hapo, endelea kutoa hiti zingine ambazo zimezingatia maadili katika kazi za sanaa. Kwa hiyo mimi nawapongeza na tunaona kabisa kwamba kutolewa kwa mwongozo unafanya kazi. Kwanza unasababisha Baraza la Sanaa la Taifa na wasanii hatuviziani. Unavizia BASATA afanye kosa uje umgonge, au msanii naye anavizia BASATA bwana amelala hapa, atasema mwongozo huu hapo popote ulipo, uko studio. Sasa sio tu wasanii, lakini hata watangazaji nao tumewaambia kwamba mwongozo unawahusu. Wewe umeletewa nyimbo, unaiona nyimbo ina ukakasi, wewe kwenye chombo chako unacheza. BASATA inakwamba tumekupa mwongozo. Sasa wewe, kila mtu lazima afanye, atimize wajibu wake kwa kuzingatia mwongozo katika kazi za sanaa, mwongozo wa maadili. Kwa hiyo ni muhimu, na mimi nawapongeza, nawaambia wasanii waendelee kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi sanaa kama nilivyosema, sio sanaa burudani tu, lakini sasa imekuwa ni ajira. Kwa nini upoteze ajira yako? Kwa nini upoteze ajira yako kwa sababu tu BASATA imesema wimbo wako huu hauzingatii maadili? Utakuwa umepoteza uchumi. Maana yake nini? Kwamba tunahitaji sisi ufanye biashara ili mambo yako yaweze kwenda.
Yenu. Tunataka kufahamu kwamba ni nini kinaendelea, kampeni ni nini, nini kimeipeleka Singeli to the World?
Nafurahi sana kwamba ninaongoza tasnia ya wasanii wetu, muziki, sanaa za maonesho, wanaendelea kufanya vizuri, na kipekee wote ni mashahidi. Hata hapa karibuni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema kwamba kati ya miziki aina ya ngoma za asili zinazofanya vizuri sasa hivi kimataifa ni muziki wa Singeli. Sasa muziki wa Singeli unazidi kupendwa. Kama watu hawafahamu, kuna tamasha moja kule Uganda linaitwa Nyege Nyege Music Festival. Lile tamasha bila Singeli tamasha huwa halipo, na wasanii wetu wengi wa Singeli wanakwenda pale, na kupitia kwenye ile tamasha wasanii wengi wanakwenda kufanya matukio Ulaya na sehemu mbalimbali kwa ajili ya Singeli. Lakini Singeli to the World ni mradi wa ubunifu wa meneja Kandolo ambaye ni Mtanzania, ambao unafadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa, ambao umefanya safari nyingi za wasanii wa Singeli kwenda kufanya maonesho nje ya Tanzania na hasa kule Ufaransa mwakani.
Wakati mnafanya mikakati ya kuipeleka Singeli to the World, vipi kwa upande wa elimu? Kwa sababu tunaelewa kwamba wasanii wa Singeli ni wa asili, wengi hawajasoma. Mnapofika kule inakuwaje kwenye swala la lugha, lakini na mawasiliano na wasanii wengine?
Ya, mimi nadhani wanafanya vizuri sana. Kwa mfano meneja Kandolo huwa na utaratibu mzuri sana. Yeye kwanza huwa anawapa semina kabla hawajaenda kule. Unajua siku hizi kama wewe umekulia pia mjini unajua mziki wa Singeli ni mziki wa hapa mjini. Wasanii wanakuwa sawa, haujasoma, lakini wanakuwa wajanja. Kwa sababu hata sasa hivi wenyewe wanaingia wanafungua Instagram account, yani kwenye social media wanacheza nao kwa hiyo wanafahamu. Lakini pia hata wanafahamu program mbalimbali za kutafsiri lugha. Siku hizi kuna Google Translate wanaandika Kiswahili. Kwa hiyo ni wasanii ambao sio yani wewe unafikiri kwamba sijui umemtoa wapi. Lakini pia unajua ukishakuwa msanii siku zote unakuwa mjanja, mbunifu, unasoma mazingira kwa haraka. Lakini ndio maana kuna program kwamba wanapokuwa wanakwenda pia wanakuwa wanaambatana na watu wengine ambao ndio mameneja, ndio kazi yao kubwa kuhakikisha kwamba miongozo wanawaongoza wasanii wetu. Kwa hiyo wewe wenyewe wakifika jukwani utashangaa wanaimba Kiswahili, lakini wanavyocheza vitendo vyao jukwani utafikiri wanaongea lugha moja na ile audience. Kwa hiyo watazamaji wanasema haya, njooni mbele, utakuta wanakuja mbele. Kwa hiyo wanakuwa wanaongea kisanaa, wanaongea kimuziki. Kwa hiyo hawapati shida, na ndio maana utakuta sasa wazungu kule wanakuwa wanachanganyikiwa kweli kweli, kwa sababu wanakuwa wanaielewa Singeli japo kwamba hawaongei wakaelewana, lakini kimuziki.
Tunakushukuru Tina Msangi kwa taarifa hiyo nzuri ambayo inaenda sasa kufungua milango ya fursa kwa vijana, hasa kuipeleka Singeli kimataifa. Lakini pia kongole kwako Diamond Platnumz kwa kufanya vizuri zaidi na kibao chako cha Komasava. Bado tunaendelea kuwapatia kile ambacho mnakihitaji. Tukapate mapumziko mafupi, halafu tukirejea tutawaambia leo tumewaandalia nini kwenye mahojiano. Asante.
Chocho kwa chocho. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Nikukaribishe mtazamaji wa TBC2. Hii ni Jaba inayokujia kila siku za Jumatatu na Alhamisi hapa hapa TBC2 kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 3 kamili za usiku, tukikuletea taarifa zote muhimu. Na sasa tupo na wageni hapa kutoka East African Youth Panel Discussion na tupo na Bwana Joseph Kabam, huyu ni mkurugenzi wa East African Youth Panel Discussion, lakini tupo na Lewis Libenti ambaye huyu ni program coordinator kutoka East African Youth Panel Discussion. Karibuni sana TBC2.
Asante sana.
Tunasema TBC2 ya kijanja zaidi kwa sababu hapa ndo vijana wanapata taarifa muhimu ambazo zinawasaidia wao kuwa wajanja zaidi huko waendako mtaani. Labda nikianza na mkurugenzi pale. Asiyefahamu East African Youth Panel Discussion inajihusisha na nini?
Kwanza kabisa majina yangu naitwa Joseph Kabam Tobias, ni mkurugenzi wa East African Youth Panel. Hii ni platform ya vijana ambayo ina vijana tunakutana kwa pamoja, vijana kutoka sehemu mbalimbali Afrika Mashariki. Lakini tunafanyia hapa Tanzania kwa sababu Watanzania ndio wanakuwa wapo wengi zaidi. Mahususi hii platform ni kuwakutanisha vijana kwa pamoja, kujadili fursa ambazo zipo mtaani, zipo sokoni, zipo mikononi mwa watu. Kwa vijana tukikutana kwa pamoja, tunadiscuss changamoto ambazo tunakutana nazo katika biashara zetu, ubunifu gani tufanye au kitu gani tuongezee katika vitu ambavyo tunavyovifanya ili tuweze kuendana na soko la Afrika Mashariki na Tanzania kama tulivyo. Kwa hiyo dhumuni kubwa la hii platform ni kuwainua vijana katika biashara zao, kuwapa njia nzuri gunduzi, jinsi gani ya kufanya, kitu gani cha kuongezea katika vitu vyao wanavyovifanya, kujifunza kwa watu ambao washafanikiwa.
Ndio. Lakini pengine mtu atakuwa anajiuliza kwamba wanawasaidiaje hawa vijana kukuza ubunifu wao lakini pia biashara zao mbalimbali.
Kama hapo nilikutanguliza hapo awali, tunawasaidia vijana kwa topics mbalimbali. Katika mikutano yetu tunakuwaga na vijana kutoka sehemu mbalimbali, vijana ambao washafanikiwa, washaanza katika biashara zao. Kwa hiyo tukikutana pia kunakuwa kuna walimu wa biashara. Tumeona kuna walimu wakubwa kina Joel Nanauka, kina Amina Kibenje, au walimu wanatoa elimu mahususi kuhusu jinsi gani ya kuchomoka kwenye biashara, vitu gani vya kuvifanya hadi kufikia malengo ya biashara.
Sawa sawa kabisa. Una chochote cha kuongezea hapo?
Naweza nikaongezea kwa kusema hii ni fursa kwa vijana. Kwa sababu vijana wengi wapo mtaani na vijana wengi wanamaliza vyuo pamoja na kwenye vyuo vya ufundi, unakuta wamekaa mtaani hawana zile fursa, lakini kunakotokea platform kama hii inawezesha vijana kukutana kwa pamoja, kushare zile fursa, kufanya network na watu wengine ambao washaanza biashara, ili na wao pia waweze kupata kitu cha kufanya na uelewa kuhusu biashara.
Paul, una swali gani lingine kwa program coordinator?
Ya, kwa program coordinator ni moja kwa moja nahitaji kufahamu sasa ni vijana wa namna gani ambao ninyi mnawahitaji ili waweze kuonyesha biashara zao pamoja na bunifu zao. Lakini ni East Africa ama bado mko Tanzania tu? Na tupasa tulifahamu hilo. Kama ni Afrika Mashariki, ni sasa kwa namna gani mnaweza kuwaunganisha vijana hawa wa Afrika Mashariki na kuongeza thamani ya vipaji pamoja na biashara zao? Program coordinator.
Shukrani sana. Kwa katika platform hii Tunashiriki na vijana wote, wale vijana wenye elimu, wasiokuwa na elimu, wote tuko nao pamoja na tunawakaribisha katika jukwaa moja, kwa sababu huwezi kusema kwamba vijana walioelimika ndio waje katika fursa kama hii, kwa sababu tuna vijana wengi ambao wako mtaani na hawajapata fursa kama hii. Hivyo tunashiriki na vijana mbalimbali, tunawaalika, tunawaletea walimu mbalimbali, na mwaka jana tumeweza kufanikisha kupeleka vijana kule Burundi ili waweze kuangalia fursa zilizoko Burundi, lakini pia waweze kushare taarifa mbalimbali kutoka kule, waje washare na vijana ambao wako Tanzania kwa ajili ya kukuza ile network. Shukrani sana.
Labda pengine mtu atakuwa anajiuliza, mna vigezo maalum ambavyo mnaangalia kwa vijana ambao huwa mnawachukua?
Hatuna vigezo maalum isipokuwa tunaandaa tu bajeti ambayo itaweza kukidhi event nzima. Tunaweza tukaweka labda kiingilio kwa ajili ya kukava labda chakula, lakini pia kila kijana anaweza kufika pamoja na mwaliko wa vijana wengine na tukaweza kufanya kile kitu kwa pamoja.
Nikija kwa mkurugenzi hapo, vijana wanapataje hizi fursa? Kwa sababu mmesema huwa mnaandaa conferences mbalimbali. Vijana wanapataje fursa? Huwa wanajuaje na wanazipata vipi hizi fursa ili waweze kujumuika pamoja na vijana wenzao?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Vijana wa Tanzania sasa, vijana mambo leo, ukiangalia Tanzania iko miongoni mwa nchi ambazo zimeendelea katika masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna page zetu, tuna website, kwa kupitia website zetu youthpanel.co.tz pamoja na page yetu ya Instagram na kwenda kwa jina la East African_Youth Panel. Mule huwa tuna posti matukio yetu, na kabla mwezi mmoja kabla ya kutambulisha project mpya huwa tunatoa taarifa kwenye peji zetu, kwa vijana wanaweza ku wake up na kuchangamkia fursa, na tunaweka details zote wanatufikiaje. Lakini pia kwa njia rahisi tunakuaga na kila kijana ambaye anakuja kwenye event project yetu, tunakuwa tuna group, hilo group linakuwa ni group la kudumu. Kwa hiyo kuna taarifa nyingine tuna post humo kwenye group na pia kwenye magroup kunakuwa kuna some trainings ambazo zinaendelea humo ndani regular progressively. Kwa hiyo zile trainings zinafanya vijana waweze kuwa in touch na ili jukwaa. Kwa hiyo wakati unapokaribia kutangaza project huwa wanakuwa na mwitikio mkubwa.
Labda pengine kabla sija mruhusu Poa aulize swali, labda ni training za aina gani kijana aliyepo nyumbani aweze kufahamu ni training za aina gani huwa mnazitoa, ni bunifu za aina gani ambazo huwa mnachukua vijana wenye bunifu za namna gani? Mambo kama hayo.
Okay. Ubunifu ni wa kila aina. Kuna binti unaweza kuwa unauza cosmetics. Cosmetics kila mtu anajua kwamba mimi nauza cosmetics, lakini kuna baadhi ya mabinti katika hiyo hiyo uuzaji wa cosmetics kuna kitu wanakiongezea. Kuna jinsi fulani ya kufanya mauzo, jinsi fulani ya kufanya branding. Kwa hiyo huo ubunifu katika hizi project zetu kuna maonyesho. Kabla mtu hujafika ndani kwa ajili ya discussions kunakuwa kuna maonyesho. Kwa katika hayo maonyesho vijana wana display bunifu zao walizozifanya, pia kuna kitu wanakipata. Na kwenye trainings kunakuwa kuna trainings mbalimbali na kuna walimu mbalimbali wa hizo trainings. Kuna jinsi ya kuendesha pesa yako kipindi umefanya biashara, umeshapata pesa, heshima ya ile pesa uliyoipata. Kwa hizo training kuna walimu mbalimbali, mwalimu wa fedha anakuwaga Mheshimiwa Kelvin Kibenje, Jolina Nauka, Amani Longishu na walimu mbalimbali ambao wapo hapa Tanzania na kuna wengine kutoka nje ya Tanzania.
Sawa kabisa. Po, una lolote?
Ndiyo Teresa, ni rudi kwa mratibu wa East Africa Youth Panel. Tunafahamu sio rahisi kuwaunganisha vijana wa Afrika Mashariki. Swali la kwanza nahitaji nifahamu mahusiano yenu yapoje na nchi hizi ambazo ziko upande wa Afrika Mashariki. Je, mna viongozi katika kila kanda ama mnatumia sasa njia gani katika kuhakikisha vijana wa ukanda wa Afrika Mashariki mnawaunganisha pamoja na kuuza sera zenu pamoja na kuonyesha namna gani wanaweza kujikwamua?
Kuna baadhi ya nchi tuna maambassadors wetu wapo, lakini sio nchi zote. Kwa hiyo miongoni mwa zile nchi tunaweza kukaa karibu na vijana. Kwa hiyo wakati tunapotambulisha project kule kunakuwa kuna vijana ambao wanachangamkia kwa kusogezea fursa vijana wengine.
Ndio. Mkurugenzi, nafikiri ni changamoto zipi sasa ambazo zinawakumba ninyi mnapo wapelekea vijana hizo elimu ama semina waweze kuelewa? Kwa uchache unaweza ukazielezea ili tujue na sisi pia.
Changamoto zipo, changamoto zipo. Unajua sio kila kijana anaelewa njia gani ambayo Inaweza ikamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imezoeleka kwamba ukitaka umuinue kijana lazima umuinue kwa kumpa mtaji, yani fedha, lakini hawaamini katika ile elimu. Ujue katika maendeleo ya Tanzania hapa sasa kwa vijana, na ukiongelea na serikali yetu, serikali yetu inatoa mikopo kwa vijana, lakini haiwezi kutoa mikopo kwa vijana wote. Kwa hiyo elimu imekuwa ni msingi mkubwa kwa vijana. Sasa utamwambia kijana kwamba karibu kwenye event zetu tunatoa elimu ya kufanya biashara na ubunifu, jinsi gani ya kufanya. Kwa mtu akifikiria elimu, mimi nipate elimu, nipeni fedha. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa bado hawajaelimika katika sekta kama hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kuna kijana mwingine anaweza akakwambia nimekuja kwenye event ya kwanza, wengine wanatoa ushuhuda. Kutoka kwenye event ya kwanza, event ya pili, event ya kwanza akija anajitambulisha, mimi ni kijana ambaye natamani kufanya biashara. Event ya pili akija anajitambulisha kwa namna tofauti kwamba nimeanza biashara, nina miezi mitatu, miezi miwili na imefanikiwa. Na amewezaje kusucceed kwa namna hiyo? Ni kutokana na ile elimu aliyoipata nyuma. Kwa vijana wengi wakisikia kwamba wanakuja kwenye event kupata elimu wanakuwa kidogo wana mvutano kidogo.
Asante mkurugenzi. Kwa uchache, program coordinator, kwa uchache kabisa, na event yoyote ambayo mnaandaa hivi karibuni, vijana watawafikiaje, lakini pia namba za simu pamoja na mitandao ya kijamii ili tumalizane.
Shukrani sana. Hivi karibuni mwezi wa tisa mwishoni, tutakuwa na event moja. Ni event ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kupongeza kile ambacho vijana wanafanya. Tunaita recognition. Kwa hivyo bado tunapanga utaratibu, na utaratibu utakapokamilika utakuwa katika ile mitandao yetu ya kijamii, lakini pia katika yale magrupu yetu ya WhatsApp ambayo ni progressive ambayo yapo. Katika event ile tunategemea kutoa tuzo kwa vijana ambao wameonyesha ubunifu. Unajua leo kijana anakuja na biashara fulani, ila akirudi tena anakuja ameongeza ubunifu fulani. Kwa hiyo sisi tunapoona vile tuna recognize kwamba yani iwe kama motisha ili aendelee kufanya vizuri zaidi.
Na anayetaka kushiriki anafanyaje? Au wapo tayari mmeshawaandaa?
No, kila event tunapata wageni wapya na kunakuwa na utaratibu, kuna namba za simu.
Tutajie.
Ndio. Unaweza kutupata kwa namba ya simu 076 44 88 365, lakini katika mitandao ya kijamii tupo Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la East Africa Youth Panel _TZ.
Basi nashukuru sana kwa muda wako. Ukipata nafasi tena tutazungumza zaidi. Na mimi mtatualika pia TBC2 tuweze kuwa hata media partner ili tuweze kuwainua zaidi vijana wenzetu.
Shukrani sana. Nimekaribisha sana. Shukrani sana.
Karibuni sana.
Asante.
Haya, hao walikuwa ni wageni kutoka East African Youth Panel Discussion na ndio tulikuwa nao katika mahojiano siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutawajuza nini kimejiri kimichezo.
Chocho kwa chocho. Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Asante, tunazidi kukata mawimbi, tunazidi kukata kiu yenu ya kupata habari hizi kutoka ndani ya Jaba, na hii ni TBC2. Mimi ni Paul Mara, mwenzangu ni Teresa Mbulumi. Teresa, moja kwa moja tuingie kwenye michezo. Nahitaji nikuulize swali. Ili sakata la Yanga ni la wazee au la wazee sana?
Ila wazee sana.
Acha basi. Ona mjua mzee nani?
Ah, bwana wewe si unao hapo umetuletea leo.
Ah, umjui mzee Magoma? Haya bwana.
Rafiki yake kibabu cha michezo.
Rafiki yake Jackson Kevin walikutana jana bwana. Ila Magoma kuonekana. Bwana, tuanze nyumbani. Sakata la Young African pamoja na wale ambao wanajiita wazee wa Young African wakihitaji mabadiliko, huku wakianikiza rais wa Yanga Engineer Hersi Said aweze kujiuzuru kama katiba inavyodai na wao wanavyosema. Lakini kwa sasa limechukua sura mpya, kwani msemaji wa Young African Ali Kamwe amesema kuwa hawatambui au wanaojiita wazee wa Yanga wakiongozwa na kiongozi wa makiranja wao mzee Juma Magoma. Sasa sakata hilo hata kwa upande wake mwanasheria wa klabu ya Yanga wamesema kuwa wakina Magoma na wenzake wamegushi nyaraka za viongozi wa Young African. Lakini pia jamii, wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga wanahitaji kujua nini hasa kiini cha fukuto hilo. Jackson Kelvin aliweka kambi katika viunga ama ofisi za klabu ya Yanga pale Jangwani. Jackson Kelvin, nini kinaendelea kati ya Yanga na Magoma?
Naam, hili ni jengo la mabingwa wa nchi. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa nchini Tanzania. Na nipo hapa ni JK watatu kwenda kuzungumza na mashabiki kujua ni kitu gani ambacho wanakisema kuhusiana na sakata ambalo limeendelea kuzungumzwa na watu mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unamjua Bwana Juma Magoma? Unajua ni kitu gani ambacho amekisema juu ya rais wa Yanga? Basi tuko hapa kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika makao makuu ya wananchi. Ni nini ambacho mashabiki wanakisema? Mwanasheria mkuu wa Yanga ni kitu gani ambacho anakizungumza kwa mashabiki wa Yanga? Lakini ni nini ambacho afisa habari wa Yanga Ali Kamwe anakisema kuhusiana na sakata hili? Kwa wewe ambaye unaitazama TBC2, unaitazama Jaba, endelea kusalia hapo uweze kujua undani wa mengi ambayo yatazungumzwa hapa.
Taarifa kwanza nilipokea kwa masikitiko, kwa sababu ni taarifa ambayo ukiangalia Engineer Hersi kwa sehemu ambayo ametutoa, vitu ambavyo ameshafanya. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukienda kuangalia mpira mikoani, unakuta wachezaji wanaenda na basi, muda mwingine mpaka kuchangiwa nauli, lakini tangia uongozi wa Engineer Hersi uingie, angalia sasa hivi wachezaji wanapanda ndege hapa mpaka Morogoro, mchezaji anapanda ndege kwa sababu klabu iko vizuri, Engineer Hersi anafanya majukumu yake. Hasa hawa wazee.com wamekuja kutuumua kwa kweli.
Acha kuzungumza kwanza, swali mimi nimelipokea vibaya, nimelipokea kwa majonzi na masikitiko sana baada ya kusikia taarifa zile leo asubuhi. Kwa kweli nilijisikia machungu bana kwa majambo anayofanya Hersi makubwa rais wetu anayafanya, changamoto zotoka. Kwa kusikia changamoto zile mimi binafsi nilisikia kwa masikitiko, umeelewa vizuri. Lakini nilipokuja klabuni kusikiza mkutano, kusikiza wazee, kupata muongozo kwamba yule bwana, kumsikiza mwanasheria wetu kutuelekeza kwamba yule bwana kumbe si mwanachama mwenzetu, si mwenzetu. Sio tunasema hawa ni watu wa upande wa pili ambao wale wana matatizo kututiatia nini? Chokochoko ni watu wa upande wa pili, sio ndugu yetu.
Sisi tunaumia sana. Engineer akatupeleka mbali. Yanga ilikuwa ina miaka sijui mingapi haijaingia hata hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa, ametufikisha fainali ya kombe la shirikisho. Nani kama engineer? Huyo Magoma huyo mwenyewe mimi nimeanza kumsikia leo.
Mtu mmoja akaibua hoja ya hovyo asubuhi leo, huyo Juma Mangoma huyo, sijui Mangoma Madrums huyo, akasema kwamba katiba imegawa watu hawa 95 sio wanachama. Asubuhi hiyo leo kasikiliza, nikasema hata waandishi mmeshindwa pia kumuuliza maswali ya msingi ambayo wanachama wa Yanga walikuwa wamekaa wanasubiri muyaulize, hamkuyauliza. Ndugu zanguni, kuchagua au kuchaguliwa, kuchagua au kuchaguliwa kwenye klabu yetu ya Yanga Africa sasa hivi imeanzia kwenye level ya matawi huko huko. Hiyo haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye level ya matawi. Yaani vile ambavyo Yanga tumesema tumetengeneza katiba ambayo tunachagua mwenyekiti, anakuwepo katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu ambao wanakuja kuliwakilisha tawi. Pale kuna haki ya kikatiba ya kuchaguliwa.
Hersi Said sio mjumbe wa baraza la wadhamini, yeye ataendelea kutekeleza majukumu yake pamoja na kamati ya utendaji.
Na kingine ambacho labda ningependa nikusaidie tu kwa faida ya uelewa wa wanachama wote, hawa watu pia nadhani ni swala la uelewa tu, kwa sababu hata wajumbe wa baraza la wadhamini hawachaguliwi na mkutano mkuu kama walivyoenda kuimislead mahakama. Wajumbe wa baraza la wadhamini wanateuliwa na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo basi hata hawa walichoenda kukiomba ni kitu ambacho hakipo. Sawa jamani? Kwa hatuna wasiwasi wote kwamba viongozi wetu watabaki kuwa halali, na Excom yetu ndio wana mandate ya kuwateua wajumbe wa baraza la wadhamini, na hawa wajumbe wa baraza la wadhamini waliteuliwa na kamati hiyo hiyo ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo ukaenda kuomba mahakama kwamba ibatilishe wakati ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wa Excom, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo viongozi wetu watabaki kuwa halali na wataendelea kutekeleza majukumu yao. Labda kama wanachama wataamua kwamba wale mabwana wawili tuwakabidhi timu, basi tutaweza kuwasiliana na ndugu yetu Ali Kamwe awatafute, awakabidhi ofisi, sisi tutaendelea na majukumu mengine.
Hayo ni maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza katika makao makuu ya mabingwa wa nchi, hawa ni Yanga Africa. Lakini pia umeweza kusikia kile ambacho kimesemwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Lakini pia umesikia mwanasheria wa Yanga alichokisema juu ya mambo yote ambayo yanaendelea, juu ya sakata zima ambalo limezungumzwa na watu mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya mabingwa wa nchi Yanga African, mimi ni JK Watatu wa TBC.
Bwana, tukimalizana na vuta ni kuvute kati ya Magoma na Young African, tunakushukuru Jackson Kelvin. Tuvuke mipaka sasa. Ni habari ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo barani Ulaya ni kwamba FA, shirikisho la soka nchini Uingereza, linasubiri Pep Guardiola amalizane na Manchester City basi waweze kumpatia kandarasi ya kunoa kikosi cha Three Lions. Lakini hivyo hivyo pia kocha wa zamani wa Liverpool Jurgen Klopp amekataa kabisa kuwa yeye hahusishwi na kukinoa kikosi cha England kuwa kocha ajaye. Lakini Camp Nou Barcelona wanammezea mate Nico Williams, mchezaji wa Spain ambaye amefanya vizuri sana katika mashindano ya Euro ambayo yametamatika. Teresa, nategemea tumekimbia, tumekutana Magoma na shida mbalimbali, tupitishe kwenye afya tips basi.
Imekuwa ni mingi, tunashukuru. Kabla ya afya tips, inabidi kwanza tuende kwenye madini, tupate madini alafu mwisho ndio tujue yale yaliyojiri kwenye afya zetu.
Najihisi kama naumwa.
Kwenye madini hii imeendelea na Jackson Kelvin, tutazame kuhusu historia ya bara la Afrika.
Karibu kwenye Madini. Mimi ni JK Watatu. Leo tutazungumzia Tanzania katika harakati za kuikomboa Afrika. Katika ukombozi wa bara la Afrika, hauwezi kuacha kuitaja nchi ya Tanzania katika harakati zake za kulikomboa bara hilo kutoka kwa wakoloni. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, Tanzania haiwezi kuwa huru mpaka nchi nyingine za Afrika zitakapokuwa huru. Na hii ndiyo ilikuwa chachu ya nchi ya Tanzania kuungana na nchi nyingine katika kuzikomboa kutoka kwenye utawala wa wakoloni. Mwalimu Nyerere aliungana na wanaharakati wenzake wakina Samora Machel, Nelson Mandela, Kenneth Kaunda, Joaquim Chissano na wengineo wengi kufanikisha nchi zote za kusini mwa Afrika angalau zinapata uhuru wa bendera. Mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika haupimiki wala hauwezi kulinganishwa na thamani ya kitu chochote. Nasema hivi kwa sababu Watanzania wengi walijitoa uhai wao, mali, vitu, ujuzi na maarifa ili kuliweka bara la Afrika liweze kuwa huru na usalama kwa Waafrika wote. Hapa nitakukumbusha mwaka 1963 Umoja wa Nchi za Afrika ulielekeza Tanzania kuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi wa Afrika, na ilipofika mwaka 2011 Umoja wa Afrika uliridhia Tanzania kuanzisha makao makuu ya kulinda, kuhifadhi na kuenzi urithi wa ukombozi wa bara la Afrika ambayo makao makuu yake yapo jijini Dar es Salaam.
Salaam. Tanzania imeshiriki katika ukombozi wa nchi nyingi barani Afrika. Hapa nitakutajia nchi kama Msumbiji, Zimbabwe, Afrika Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika bara hili zuri linalowavutia watu wengi kuja kuishi. Lakini sisi kama Watanzania hatuna budi juu ya mema yote tuliyoyafanya katika bara hili. Hivyo Watanzania tutembee vifua mbele kwa kuiwezesha Afrika kuwa huru. Asante kwa kuyatazama Madini ya TBC2. Mimi ni JK Watatu, mpaka wakati mwingine.
Asante, tukatazame Afya Tips.
Karibu kwenye Afya Tips. Jina langu ni Delfina Tawa. Leo nazungumzia juu ya ugonjwa wa homa ya mapafu. Kwa jina la kitaalamu na maarufu hujulikana kama nimonia. Ugonjwa huu hutokea pale endapo visababishi huenda kuharibu au kushambulia vifuko vyako kwenye mapafu na kufanya vifuko hivyo kutokufanya kazi yake vizuri, kama vile kushindwa kupata au kuingia oxygen vizuri kwenda kwenye damu. Sababu za homa ya mapafu: virusi, bakteria, kemikali, vumbi, minyoo na fangasi. Makundi ya homa ya mapafu. Homa ya mapafu tunayoipata kutoka katika jamii, homa ya mapafu inayopatikana katika shida za awali katika mwili na kusambaa kwenye mapafu, na homa ya mapafu kutoka kwa wanyama. Dalili za homa ya mapafu: kukohoa, kuhema haraka haraka, kupata homa, kichwa kuuma na kuchoka. Matibabu ya homa ya mapafu. Matibabu inategemea na sababu au chanzo cha hiyo homa ya mapafu. Kama ni bakteria, basi utameza antibiotics, lakini ni muhimu kufika kituo cha afya kwa vipimo zaidi.
Jaba, tunamaliza na kionjo hiki.
Malipo ni hapa duniani, haira kuhesabiwa tu.
Kabisa kabisa.
Bana, mimi ni Paul Mara, ulikuwa na mimi kwenye Jaba, hatuna cha ziada. Mwenzangu
Teresa Mbulumi, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, alamsiki.